Huyu Sayyidina Isa kuzaliwa kwake kwanza ni miujiza, lakini pia Nabii Allah Isa alayhi salam ni katika mitume masikini sana duniani. Alikuwa hamiliki chochote zaidi ya nguo anazozivaa mwilini Nabii Allah Isa. Hata pakukaa alikuwa hana, lakini ni ruhullah. Alikuwa na miujiza, na miujiza yake Nabii Allah Isa tokea alivyokuwa mdogo alikuwa na makarama makubwa sana, miujiza. Ilikuwa Nabii Allah Isa akicheza na wenziwe ile michezo ya watoto, baba kasema tutengeneze njiwa, basi alikuwa akishika yale matope yale akiyapuliza wanakuwa njiwa kweli. Allah alimkirimu na miujiza hii. Lakini pia wanasema mwaka 7 alipopelekwa shuleni akaonekana ana akili kuliko mwalimu wake. Ilikuwa mwalimu anasomesha watoto darasani Abajan, watoto waitikia Abajan. Siku moja Nabii Allah Isa akamuuliza mwalimu, matafsiru Abu Jan? Kila siku tunaimba tu wimbo Abu Jan, Abu Jan, nini maana yake? Mwalimu anasema la adri, hata sijui. Walimu wengine wanasomesha na hawajui anachokisomesha. Akamwambia, kwa nini unatusomesha kitu wewe mwenyewe hujui bwana? Akamwambia, haya wewe Isa unajua? Amena, mimi najua. Akamwambia, haya tuambie maana yake nini? Ambia, ili nikwambie hicho kiti cha hicho chea cha mwalimu hicho nipishe mimi nikae hapo kwa mwalimu, niwe mwalimu. Alafu nikikaa basi mimi na tafsiri. Mwalimu akakaa kwa wanafunzi, Isa akapita kule mbele. Akasema, lyauma sawfa na'rif tafsiru Abu Jan. Leo nasomesha tafsiri ya Abu Jan. Sawa wanafunzi, na mwalimu naye anaitikia sawa mwalimu. Asema alifu Allah walba'u bahaullah waljimu jamalullah, uzuri wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio tafsiri ya Abu Jan. Siku nyingine usisomeshe usichokijua, na ninasema istarihu leo tayari, nendeni mkacheze, nendeni nyumbani kwenu. Watoto wametoka mbio, mwalimu yuko, we Isa bado muda. Ambia mwalimu mimi ndo leo inshallah. Istarihu, akaondoka. Sasa kali zaidi ya Nabii Allah Isa ilikuwa akicheza na watoto tu, hata ukija hapo umevaa tai yako vizuri na suti, Nabii Isa anakutoa nishai hapo hapo, anakuambia bwana wewe unacheka lakini umeshindilia kipolo cha jana yake. Unabiukum bima taakuluna wa mimma tadakhiruna fi buyutikum. Allah sema hivyo, atakupeni habari kile mnachokula na mnachowekeza nyumbani. Nabii Isa humkopi kitu, akukopi kitu mnyime. Sasa kwambia kwenye mto umewekea shilingi 30,000 unashindwa kunipa 10,000, anakwambia kabisa, lakini biidhnillah. Sasa wazazi wakaogopa, wakasema wailakum bi auladikum la yufsidanna ibna Maryam, jamanini chungeni watoto wenu wataharibiwa na mtoto wa Maryam. Mtoto Isa huyu mtoto mchawi, watoto wanajua kila kitu. Ikabidi watoto sasa hawaendi shule, hawataki kucheza na Nabii Allah Isa, ni mtoto mtundu, anajua mambo mengi. Kwa hiyo watoto wakatafutiwa banda kubwa kama la mabati, wote wakaingizwa humo ndani, wanacheza humo humo na mwalimu analetwa humo humo anasari. Nabii Isa mtaani apiga mguu peke yake, haoni watoto, katafuta mtoto wenzie ni watoto. Akasogea mpaka mle kwa banda, akasikia vinapiga kelele. Unajua watoto hawana siri. Kacha kacha kacha. Akasema jamani, jamani watoto wako humo ndani, nifungulieni na mimi nicheze jamani. Wazazi wakaliambia Isa, au sio watoto, hiyo mifugo humo ndani. Akasema mifugo gani? Ambia nguruwe wanafugwa humo. Nabii Isa asema inshallah watakuwa nguruwe kweli. Watoto wote banda zima wakawa nguruwe. Kila mtoto pigi, sijui ndio pork, mtajua wenyewe. Mbuzi Katoliki anahalalishwa halalishwa, shwaini, ana majina mengi. Basi kila nguruwe kufunguliwa anaenda kwa mamake wa kibinadamu, ndio kishapiza hivyo Nabii Allah Isa. Hata miongoni mwa miujiza yake mikubwa, Nabii Allah Isa ashashusha vyakula kutoka mbinguni, meza ya chakula ikashuka na watu wakala. Nabii Allah Isa ametembea kwenye bahari, lakini siku miongoni mwa siku alifunga safari Nabii Isa Tutaishia katika muujiza huu, lakini nitakuja kutoa kwa upana siku nyingine inshallah tafasiri ya miujiza yake na karama zake. Siku miongoni mwa siku Nabii Allah Isa alikuwa na safari, lakini safari yake kuna saibu yake itakiwa waongozane. Safari ni moja, lazima tuwe na sisi na jambo kwa umoja. Katika safari hii Nabii Allah Isa akiba yake alikuwa na silesi moja ya mkate, au alikuwa na mkate mmoja. Yule mwenzi wake alikuwa na mikate miwili. Nabii Isa akamwambia, ndugu yangu, kwa sababu safari yetu ni moja, tuichanganye hii mikate iwe mitatu, haba na haba hujaza kibaba, alafu tukishasonga safari tutaila kwa pamoja. Yule bwana kumbe lile limemsuta. Yani kuna watu hawaheshimu hata mitume. Anasema hivi, huyu ananiona mimi mjinga eh? Yani yeye ana mkate mmoja, mimi na miwili. Akamwambia inshallah kheri tuchanganye, lakini kwa sababu wewe ni mtume wake Mungu nitaibeba mimi. Nabii Isa asema inshallah beba. Safari ikaanza bwana. Huyu mtu kumbe ana tamaa kweli kweli. Wanaenda safari, wakifika njia panda, yule bwana akamwambia Nabii Allah Isa, uridu al-khuruja ila al-khala, niruhusu niende nikajitenge kidogo, nimebanwa na haja ndogo, nikajisaidie, wacha nikachimbe dawa. Alafu Nabii Isa akamwambia sawa. Na watu wakiwa wawili, mmoja ajifiche kujisaidia asionwe na mwenzie, kitendo cha dini, nenda. Lakini kwa sababu unaenda kujisaidia usiende na hivi vyakula, lete nshike pale, utata pale. Akamwambia Nabii wa Mungu, sitaki kukupa tabu, sitaki uwe na shida, nitaibeba nitaenda kwa sasa uende na chakula shekhe, wewe usiwe na wasiwasi, relax kabisa. Nabii Isa kwa sababu anamjua hakumng'ang'ania, nenda. Alivyofika hajaenda kujisaidia, kaenda kujificha, akaula ule mkate mmoja, kaula wote ule mkate. Akasema tusifanyane wajinga sasa, ye mmoja na mimi mmoja, mimi nimebeba miwili bwana. Anapenda sana kula. Basi walivyorudi wakafika, wakaenda safari yao, pakafika pahala njaa zimewashika. Nabii Allah Isa akamwambia, atina ghada ana bwana, lete chakula sasa, lete tule. Kufungua ile mikate, Nabii Allah Isa anaona ni miwili. Akaambia, mani alladhi akala khubthan thalithan, alokula mkate wa tatu ni nani? Ambia, wallahi ma kanat illa ithnani. Ambia, utakuwa umesahau Isa, ilikuwa miwili. Ambia, wallahi haikuwa miwili, ilikuwa mitatu. Akaambia, hapana, wewe kwani ulikuja na mingapi? Hata kumwambia tu Nabii Isa anashindwa, wewe si ulikuwa na mmoja na mimi mmoja, watatu unaulizia wa nini? Akaambia, wewe ulikuja na mingapi? Na mmoja, lakini na wewe ulikuwa na miwili. Ambia, la adri man alladhi akala khubsan thalitha, hata simjui nani kala mkate wa tatu, inshallah Mungu atamlani. Anasema hivyo yule bwana. Nabii Isa akamwambia, ili siliachi ndugu yangu, ili siliachi, tule huko mbele, saufa naarif man alladhi akala khubsan thalithan, tutamjua nani alokula ule mkate. Wakaenda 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 wakaenda, kufika pahala pengine njaa zikawashika, hawana chakula. Akawepo mchungaji mmoja, Nabii Allah Isa ni rafiki yake, wanajuana siku nyingi. Akamwambia, bwana unachunga basi tunaomba ng'ombe wako mmoja tule, tuna njaa, alafu tukishashiba tutakurudishia ng'ombe wako huyo. Ile bwana sema tutamlaje afu tumrudi? Ambia wewe nyamaza. Basi ule ng'ombe wakamchinja, wakamla hapa kwenye muundi hapa, wakala. Nabii Isa ambia, ushashiba? Umetosheka? Kula bwana, kama hujashiba nyama hizi. Waliposhiba akachukua ile bakora yake akamtandika yule ng'ombe, ambia kum biidhnillah, aya simama we ng'ombe. Ng'ombe akasimama. Aliposimama ng'ombe yule, ile bwana akaambiwa na Isa, aya basi inshallah tushashiba, shukran. Yule bwana anasema da, bwana ya hatari. Yani hii bakora hii ukiingia tauni tauni hii dili, yani yeye anawaza madili tu. Hii hela ujue hii. Nabii Isa anajua bakora ndio ina uwezo. Hii hatari sana hii. Basi Nabii Isa pale pale akamwambia, walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi aqala khubsan thalithan, wallahi namwapia alokuonesha muujiza huu Niambie nani kala mkate wa tatu? Ambia wallahi sijui ni nani alikula mkate wa tatu, hata simjui. Nabii Isa akamwambia we bado, tutamjua mbeleni. Wakaenda, walivyofika pahala Nabii Isa wakafika kwenye jiji kama Dar es Salaam hivi lenye watu wengi. Nabii Isa akamwambia, huu mji tuliofika hapa nina jamaa jamaa, kwa hiyo mimi nitaka nikuache hapa hapa Ilala nikawasalimie ndugu na jamaa, lakini tafadhali nishikie hii bakora yangu. Unajua bakora ina mambo makubwa hii, nishikie inshallah nakuja. Anampa mtihani yule bwana kimoyoni moyoni, ambia hapa nishatoka hapa. Hapa umaskini nitake mwenyewe, hapa nishatoka. Kumbe analijua jamaa lina tamaa kama nini. Nabii Isa akatembea ile kwenda kona tu, jamaa akaanza kuweka mabango, anatangaza, jamani, dokta, daktari bingwa, niko hapa, kesi yoyote sijaishindwa, hata mtu akiwa amekufa nafufua. Bwana Watu wakamwambia unasemaje? Ambia dokta ni mimi. Ambia tuna mfalme wetu hapa miaka tele anaumwa, sisi hatukuambii umponyeshe, hakika kitako tu nusu ya ufalme tunakupa, tunamtegemea sana mfalme. Watu wakipenda mfalme wao. Akasema yani hata mumuue tu, yani mimi nakuja kumfufua dakika. Haya, twende kwa mfalme. Mfalme bwana, daktari huyu kaja. Akachukua ile bakora yake akafika kwa mfalme, si akaanza kumtandika ya mgongoni. Kum, simama wewe. Kwani ufikiri dokta alisimama? Na mfalme alisimama, ile kutiwa bakora, yala mtaniua jamani, ambia yani ndio dawa yenyewe. Kaongeza ya mbavu nyingine, ti ui jamani, mara kamtandika ya kichwa, inna kaua, kafa. Bwana, hiyo mazito haya. Haya mazito. Akasema watu waambia vipi bwana? Ambia ndo anaamka kwa kasi, akiwa maiti kamtandika bakora za nguvu. Akaambia wewe usitanie, wewe muuaji wewe. Wewe muuaji wewe, tunaenda kukusulubisha hadharani. Akapigwa kuyudi pingu, anaenda kusulubiwa, wakaeka msalaba. Hicho kisago alichochezea si cha dunia hii. Anaenda jamani, auliwe, auliwe. Nabii Isa zile kelele na mazogo kufika pale, jamani vipi? Huyu jamaa yangu mnampeleka wapi? Unaona hiyo bakola yake hiyo? Kajiita mganga huyu, kaua mfalme wetu sasa hivi. Nabii Isa anamwambia yule bwana, bwana dakika mbili tu nimekuacha ushajifagilia. Ambia Isa, save kwanza hii kesi tutaongea. Yaani kuna jambo tutaongea. Ndio tamaa ya mtu muongo muongo hivi. Nabii Isa akasema, je, nikienda kumfufua huyo mtu wenu mtamwachia? Ambia naam. Haya twendeni. Wakaenda mpaka kwa mfalme. Walipofika pale kwa mfalme, Nabii Isa akamtandika yule mfalme bakora. Cha kumbi idhnillah, mfalme mzima kapona kabisa. Akamwambia sasa, ambia tunamwachia. Si tulichotaka uzima, tunamwachia. Jamaa anambia Isa, kuna hela hapa kulia, ambia twende ndugu yangu, wewe si ushaokoka hapa, twende. Akamwambia Isa, anamwambia unajua ilikuwa leo uliwe unyongwe. Ambia sio unyongwe, ndo nishanyongwa hivyo shehe, yani kama si wewe mimi tayari. Akaambia sasa, walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi akhala khubzan thalithan, alokuokoa na kukuonesha miujiza hii, niambie alokula mkate wa tatu nani? Ambia da, Isa hujasahau ndugu yangu. Ambia nani kala? Akaambia wallahi hata mimi nasikitika, sijui nani yule mwenye dhulma alokula mkate wetu wa tatu. Nabii Isa akaambia basi hamna neno, twende tutamjua tu mbeleni. Wakaenda mbeleni huko. Walivyofika mbeleni kule, Nabii Allah Isa akamwambia, unaona kule Kigamboni tunavuka tunaenda Kigamboni, hapo wako posta. Sasa hapa tunavuka kwenye maji tunakwenda kule. Yule bwana akamwambia Nabii Isa, acha hatari bwana, sasa hapa tunaendaje? Hamna boti, hamna chochote. Ambia nitamuomba Mungu tutavuka. We nishike mabegani mwangu, halafu ukishanishika mabegani mwangu humu, we twende. Pale ninapotoa mguu kanyaga hapo hapo, pana makarama. Nikitoa mguu kanyaga hapo hapo. Yule bwana wakawa wanaenda na Nabii Isa.
Anaangalia mguu wa Isa uko hapa, wakawa anatembea juu ya maji, kafumba macho haoni. Walivyofika katikati ya bahari wasikia mawimbi tu wa, wa. Nabii Isa akamwambia, iftaha ainaika ya akhi, fungua macho uone tuko wapi, kudra za Mungu hizi. Ile bwana kufungua, wapo katikati ya bahari wameganda. Angalia jamaa ile sema subhanallah, namshi ala alma. Aise, Isa si wataalamu tena, wataalamu yani tunatembea juu ya maji yani halina hata wasiwasi. Nabii Isa akasema huyu kichwa mchunga huyu. Kichwa mchunga, sawa, kibichwa ndimu kisichoelewa. Nabii Isa akawa anafanya mabega yake hivi. Akamwambia, unajua tukifanya mchezo hapa tunazama ujue. Isa, sasa ushafika kubaya. Ambia hapa tukizama ndo inna lillah. Akaambia sasa hapa hapa niambie mani alladhi akala khubsan thalitha. Siendelei ya akhi. Niambie nani kala mkate wa tatu. Isa tuvuke siendelei. Utasema usemi. Nasema, unasema usemi. Haya sema. Unajua alisemaje? Darsa ijayo tunaendelea na habari za Isa alayhi salam. Sasa kupitia hili Waislamu, na taarifa ya umuhimu moja. Taarifa ninayokupa ndogo tu,